Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1, runinga ambayo mtazamaji inapenya kule ambako wengine hawapenyi. Ni runinga mtazamaji ambayo inakuletea vipindi burudani, vipindi vinavyokuelimisha, vinavyokutahadharisha, vinavyokuchangamsha na vinavyokuburudisha, na zaidi ya yote vipindi ambavyo vinagusa umri wote, uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe mzee, uwe kijana, hapa ndipo. Karibu kwenye kipindi unachokienzi Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho mtazamaji hupenyeza katika shule mbalimbali kote nchini kupima akili na uwezo wa wanafunzi katika masomo mbalimbali ikiwemo masomo yanayofungamana na utawala ama silabasi ya umilisi almaarufu CBC. Na hii leo mtazamaji, anga yetu imetua katika uwanja wa shule ya upili ya Utawala. Ni shule ambayo mtazamaji iliasisiwa mnamo mwaka wa 2012, kwa sasa 2012 kwa sasa ikiwa na umri wa miaka 12. Ni shule mtazamaji ambayo iko ndani ya kituo cha maafisa wa polisi wa Utawala, eneo bunge la Embakasi Mashariki, gatuzi la Nairobi. Ni mengi tumekuandalia mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu. Mie ni mshikadau, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na siko peke yangu.
Sadakta ustadhe, tuko pamoja mtazamaji, kutoka Musoma hadi Bungoma na kutoka Garissa mpaka Mombasa, tunasikika na tunatazamwa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Sanaa ya Kiswahili. Tutakuwa tunapiga mbizi na makafi kwenye kipindi hiki mpaka mwendo ule ambao tutakuwa tunatamatisha kipindi hiki. Tutakuwa tunaburudisha, tutakuwa tunapendeza na kuwajulisha wengi. Watazamaji wetu watapata sababu ya kutabasamu baada ya kusikiliza vipaji vya wanafunzi hawa. Kumbuka, hapa ni zaidi ya burudani. Sipo peke yangu, pia upande wangu wa kushoto wapo majaji. Tuanze naye binti.
Kwa majina ni Bi Kamau, mwalimu katika shule ya upili ya Utawala, mwalimu katika somo la Kiswahili, jaji wa siku ya leo. Asante.
Asante sana mtazamaji wetu. Kumbuka ni sauti yake Bi Kamau, binti ambaye atakuwa anawakilisha katika majaji. Upande ule mwingine kunaye mzee wa kazi Bartholomeo Kikechi Kombo. Karibu sana mzee.
Nashukuru sana Ulama Mathias Momanyi, na pia nashukuru kwa mapokezi hali kutoka kwa mwalimu mkuu Simon Barasa akiwa na Bi Kamau ambao yupo katika idara ya Kiswahili, na tuko hapa katika shule hii ya Utawala Secondary, wenyewe wanasema USS, ambayo inapatikana kaunti ndogo hii ya Embakasi, na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuimarika. Jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi, shule sekondari msingi yani JSS na shule ya upili. Wama husema kuku wa mkata hatagi, na akitaga hangui, na akiangua wanao huchukuliwa na mwewe. Nashukuru bingwa.
Asante sana mtazamaji. Kumbuka anakuambia Mswahili, usifuge ndwele na waganga watele. Wapo waganga wenyewe ni majaji, watakuwa wanaturahisishia kazi, lakini kumbuka mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo pamoja nami tutasafiri pamoja kukupatia burudani hii. Kumbuka unaweza kututazama kwenye YouTube channel KBC Channel 1 na kwenye Sanaa ya Kiswahili utakuwa unatufuatilia katika TikTok Sanaa ya Kiswahili. Usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwanza tuweze kupata wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya.
E Mungu nguvu yetu,
Ndo kwanza mkoko unaalika maua kwenye sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu. Mtazamaji, hapa ndipo pale ambapo tutaangalia na kutathmini, je, wanafunzi hawa katika silabasi nzima ya umilisi yale wanayofundishwa, je, wanayafanyia kazi? Kumbuka, katika ulimwengu wa leo kazi si za afisini pekee. Talanta, vipaji vimeweza kuwapatia wengi nafasi. Mtakumbuka ni hivi majuzi tu katika ziara ya kihistoria ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto nchini Marekani, aliandamana na wengi ambao wametumia talanta na vipaji kuweza kujiendesha. Sisi wengine mpaka leo tunasikia tu Amerika, kule kwetu kuna Mariakani. Tuyaache hayo mtazamaji, lakini tuanze kipindi ambapo tutakuwa na Kama vile sehemu ya mashairi, wimbo, utangazaji na uchoraji.
Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, jitie nguvu, simama, umushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Nieleze je, mteule, ulivyo na nguvu, umepewa uwezo wa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umurithi pamoja na Yesu. Nieleze je, mteule, ulivyo na nguvu, umepewa uwezo wa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umurithi pamoja na Yesu. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Nikuelezeje, hakuachi Bwana, hakuachi Bwana hadi mwisho wa dhahari. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka, mapambazuko. Nikuelezeje, hakuachi Bwana, hakuachi Bwana hadi mwisho wa dhahari. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka, mapambazuko. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umushindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako.
Na mtazamaji, mkubwa kwa mdogo,
Mmoja kwa wawili,
kwa madhongo ya mawili,
kutoka magharibi hadi kusini,
kwa haja ya hoja.
Kila mwenye shoka hakosi kuni.
Naam, kwa busara nyingi wahenga walinena kwamba
kila liandikwalo nalo lipo,
na kila chombo na maumbile,
wasema mgera muue,
na haki yake mpe.
Ndiwe iwe ilivyo.
Je, upo?
Ndipo ulipo.
Tushafika site.
Kata simu tukupashe.
Naam, tukianza kwa vidokezo.
Mgomo wa madaktari kuendelea nchini Kenya.
Ajali kutokea katika kaunti ya Nakuru.
Kiangazi kuathiri wakazi Turkana.
Naam, bila shaka tunapoenda kuanza na habari yetu ambapo watu walipoteza maisha yao huku wengine kujeruhiwa vibaya baada ya lori lililobeba unga kugongana ana kwa ana na basi la abiria. Naam, kwa habari zaidi tunapoenda kupatana naye Paul Mwangi. Paul, unapotupata, sijui kama unatupata pale ambapo upo, utupe baraka, utupe habari zaidi kuhusu yanayojiri. Hebu tueleze kwa undani.
Nikiwa upande wa Naivasha, Ambapo tunapatana na ajali iliyofanyika mwendo wa saa 6:30 mchana ambayo imesababishwa na lori ya kubeba unga ambayo imepatana ana kwa ana na basi ya kubeba abiria ambayo ni kwa aina ya Ena Coach. Gari hilo la kubeba unga lilipoteza mwelekeo na kugonga basi lile na kusababisha vifo vya watu 25 ambao wameweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Naivasha na wengine 21 wako katika hospitali ya Kijabe wanaendelea kupokea matibabu.
Naam, na hizo zikiwa ndizo habari zilizotufikia sasa hivi.
Tuangalie mgomo wa madaktari kuendelea nchini Kenya. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako amesema kuwa huenda wauguzi pia watajiunga na wahudumu wengine afya katika mgomo huo. Joel, tupe habari yaliyomo.
Naam, shukrani mwenzangu Lucy kwako nakupa habari hizi zifuatazo kwamba madaktari wameanza kugoma kutokana na kutokulipwa na serikali, ambapo wananchi wameanza kuathirika na hata wengine kupoteza maisha yao kutokana na kutokulipwa kwa madaktari. Wanailaumu serikali kwa kuwa wamesema serikali haifanyi jinsi inavyotakikana.
Naam, bila shaka tunaelekea upande wa Turkana ambapo kiangazi kimewaathiri wakaazi baada ya wakulima kupoteza mifugo zaidi ya 1,000 huku familia zao zikiathirika kwa ukosefu wa chakula. Naam, bila shaka mtangazaji wetu, iwapo tupata pale ambapo upo, tupe habari zaidi kuhusu yanayojiri upande huo.
Miaka zaidi ya miaka 5 imepita bila hata ya mvua kunyesha. Hapa binadamu wanaangamia, hata mifugo pia zinafariki, huku pengine wakipoteza mimea. Zaidi ya familia 500,000 zimeweza kuathirika. Nami ni Josephat Bironga nikiripotia kutoka runinga KBC Channel 1, kaunti ya Turkana.
Naam, shukran Josephat pale ambapo ulipo. Mtazamaji, walivyosema wahenga,
kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Naam, basi tutatamatishia habari zetu hapo, ikiwa ni nikiangalia kwenye kopo langu ikiwa ni saa 7 kamili. Tutarejea tena baadaye mkiwa nami mwenzenu Dunstan Gagal
nami Lucy Anyango.
Shukran.
Kwa majina mimi ni Dickson Nyagaka, mwanafunzi katika shule ya Utawala kidato cha pili. Nina mchoro huu unaoonyesha wildebeest wakivuka mto Mara kuelekea Tanzania. Kilichonihimiza kuchora mchoro huu ni uhifadhi wa wanyama, kwa kuwa wanyama ni vijenga uchumi katika nchi yetu ya Kenya. Asante.
Jina langu ni Sara Mbugua, kidato cha 4, shule ya upili ya Utawala Secondary. Mchoro huu hapa ni mwimbaji ambaye kwa jina anaitwa Justin Bieber. Ni mchoro akitoka dukani.
Mimi ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Utawala, katika kidato cha pili. Nina talanta ya kuchora. Jinsi unavyoona nimechora ndovu, pundamilia na ndege. Kilichonihimiza kuchora wanyama hawa ni uhifadhi wa mazingira na pia wanyamapori, kwa kuwa wanyamapori ni vijenga uchumi katika taifa letu la Kenya. Asante.
Kwa majina naitwa Alex Kimathi, niko katika shule ya upili ya Utawala. Mimi niko katika kidato cha kwanza. Huyu anaitwa Yui.
Umeona wanafunzi walivyo na weledi wa kuweza kuchora michoro mbalimbali, na vile vile pia umewasikia wale ambao wanapania kuwa watangazaji jinsi gani wakitupatia matangazo ya moja kwa moja kutoka sehemu mbalimbali. Vile vile pia mtazamaji, umewaona wanafunzi walio na sauti za ninga katika swala zima la uimbaji, lakini ajabu wote wanaimba nyimbo za Injili. Sikuona hata mtu mmoja akiimba mimi ni msela, siwezi kwenda jela, nikienda jela ninarudi na mahela, mahela si mahela bali ni majani ya mpera. Ala, mtazamaji, mimi nachukua pumziko fupi, lakini mwenzangu Mathias Momanyi anarudi na Chemsha Bongo na vile vile pia Bunge la Mwanafunzi. Kumbuka kipindi ni Sanaa ya Kiswahili, moja kwa moja kupitia runinga yako unayoipenda ya KBC Channel 1.
Asante sana mtazamaji, kumbuka ni Tazama Hewani Channel 1 KBC Sanaa ya Kiswahili, kipindi kinachoelimisha, kinaburudisha, kinakupasha na zaidi ya yote tunawasikiliza wabunge. Hapa tupo katika shule ya Utawala, upande wangu wa kulia kunao wabunge, upande wangu wa kushoto pia wapo. Tusikilize sauti yake kwanza huyu. Mbunge, jina lako nani?
Kwa majina ni Lameck Oguk na niko kidato cha pili.
Asante sana mbunge Lamek. Jina lako nani mdogo wangu?
Kwa majina ananiita Blessing Mambo kutoka shule ya upili ya Utawala.
Asante sana Mambo, leo tupe mambo. Upande wako ule mwingine.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mokua, niko kidato cha pili Utawala.
Asante sana Babu Mokua kutoka upande wangu wa kulia. Upande huu kuna pia wabunge. Binti, jina lako?
Jina langu ni Yvonne Kemunto kutoka kidato cha pili, shule ya upili ya Utawala.
Asante sana Yvonne. Katikati pale pana mbunge.
Kwa majina Dennis Cornelius kutoka shule ya upili ya Utawala.
Asante sana Cornelius Dennis, mbunge mzuri sana mpole. Jina lako binti?
Veronica Nyakara, kidato cha pili, Utawala.
Hewala. Asante sana Nyagara. Katika mada ya leo mtazamaji, siku zote tunasema kwamba palipo wazee hapaharibiki neno na palipo wabunge hapaharibiki sheria. Wanasema siku zote kwamba majanga tunayopitia mengi ama tunakumbana nayo, chanzo chake ni sisi wananchi. Je, ni kweli kwamba wananchi ndio chanzo cha majanga mengi katika serikali yetu? Watatueleza kinaga ubaga, wakitaka kinaganaga, ili kuweza kupambanua mada hii ambayo ni chanzo cha kuandika insha ya kiuamilifu mjadala. Tuanze naye Lamek, unakubali ama unakataa? Eleza.
Nakataa kwa sababu wananchi sio chanzo cha ukame katika nchi yetu ya Kenya. La kwanza, tukiangalia katika eneo ya Turkana, unapata ya kwamba ardhi ambao ulio katika kaunti huo si nzuri na upandaji wa mimea, na hata wakati ambapo serikali inataka kuchimba mabwawa katika eneo, wanapata ya kuwa ardhi huo wakichimba ni gumu sana ili waweze kufikia kule ambapo maji yupo. Na hata kama wamechimba bado mvua inaponyesha, mvua hurudisha mchanga katika shimo ambao wamechimba mabwawa. Na hiyo ndio sio chanzo cha wanadamu kwa majanga.
Mpige makofi, ameeleza kauli yake hiyo. Je, msimamo wake ni tosha? Binti unasemaje Yvonne?
Niko hapa ili niweze kuunga mada unaosema kuwa wananchi ndio chanzo kuu ya majanga mengi nchini. Tukiangalia katika sekta ya ukame, wananchi wengi hukata miti ili waweze kukiri mahitaji yao. Kwa mfano, kutengeneza makaa. Wanapotengeneza makaa ili kukiri mahitaji yao, hukata miti. Wanapokata miti hii huharibu hali ya anga na ndiposa mvua hukosa kunyesha. Mvua unapokosa kunyesha, wananchi pamoja na mifugo yao huweza kuathiriwa. Aje, huweza kuathiriwa kwa kuwa ukosaji wa mvua huleta ukosaji wa chakula. Kukiwa na ukosaji wa chakula, tunapoangalia katika eneo ya Turkana, watu wengi wameweza kufa kwa kuwa hawana miti, kwa kuwa Hawana miti na hakuna mvua. Hivyo ndivyo nimeweza kuunga mkono mada unayosema kuwa wananchi ndio chanzo kuu ya majanga mengi nchini.
Sauti ya mbunge Yvonne, makofi kwake. Sema ukosefu wa mvua chanzo chake wananchi wanaokata miti, ndivyo sivyo? Je, unakubali ama unakataa bwana? Nasemaje? Mambo.
Napinga kulingana na alivyosema kuwa wananchi ndio chanzo cha majanga mengi nchini. Ukiangalia kama tukiangalia katika magonjwa, tuseme kwa mfano gonjwa la corona, ukiangalia watu wengi wamejaribu, watu wengi walinusurika na hilo gonjwa. Kuna watu pale kijijini ambao hawana uwezo wa kujikimu, ambao hawezi pata hela za kununua vifaa kama sanitizer na barakoa. Kwa hivyo inachangia sana, inakuwa binadamu wachangii katika usambazaji wa corona. Jambo la pili ni kuhusu teknolojia. Ukiangalia katika ukulima, binadamu hawana teknolojia kutosha katika sekta ya ukulima. Kwa hivyo mi nasema nachangia kuwa binadamu hawachangii katika njaa katika nchi yetu ya Kenya.
Makofi mpigie. Licha ya majanga kama vile COVID-19 na maradhi mengine kuonekana, kumekuwa na majanga pia ya vyumba au majumba kama vile ghorofa kubomoka, ndivyo sivyo? Unahisi kwamba ni tatizo la serikali ama ni tatizo la mwananchi? Unasemaje?
Kwanza niko hapa ili kuweza kuunga mkono mada yale inayosema kuwa wananchi ndio chanzo kikuu cha majanga mengi nchini.
Safi, Cornelius, endelea.
Kwanza ningetaka kumkosoa mwenzangu kwa alichosema kuhusu magonjwa. Ukiangalia kwa mfano, nchi hii imekuwa ikikumbwa na majanga mengi likiwemo hiyo janga lilosema la corona. Na kwenye msimu huo uliona kuwa serikali ilikuwa imejituma mbele ili kuweza kuhimiza wananchi waweze kuhakikisha kuwa wamevalia barakoa na kutumia sanitizer, lakini wananchi wengi waliweza kupuuzia, na kutokana na kwa kuwa hawakuitilia maanani, hiyo ilichangia kwenye usambaaji wa gonjwa hilo. Asante.
Asante sana, makofi kwake. Baada ya kusikiliza kauli zake mbunge Cornelius Mokua anasema nini? Karibu.
Hapana, napinga kabisa.
Pinga, waeleze baba.
Kwa hakika hilo jambo la magonjwa unapata kuna ile wakati walikuwa wanaambiwa wachukue mabarakoa wavae, kuna wenye walikuwa wanakataa. Sasa vile walikuwa wanakataa, kuna wengine walikuwa wanaepuka na magonjwa, kuna wengine walikuwa wanajihusisha katika hayo majambo. So samahani, kwa hakika hii magonjwa yaliletwa na sio binadamu aliyeleta hayo magonjwa. Magonjwa inaweza patikana ililetwa na wanyama. So huwezi kujihusisha na kujileta katika hilo janga kwa mwanadamu. Asante.
Mokua hatachukua kauli hizo, amekataa. Makofi kwake. Binti, unasemaje? Unahisi vipi?
Na naweza kuunga mada ambayo inaweza kusema kwa wananchi ndio chanzo kuu cha majanga mengi nchini. Tukiangalia katika vifo, watu wengi wanaweza kukufa kwa sababu hawezi kuangalia vile ambavyo wanaweza kuambiwa. Unapata kwamba katika waendeshaji magari, madereva, unapata kuwa wanaweza kutumia mihadarati ambayo wanaweza kuitumia hata wakati ambapo wanaweza kuendesha magari. Unapata wanaweza kutumia madawa vibaya. Unapata wanaweza kuenda katika kusababisha ajali barabarani. Pia tukiangalia katika kampuni, unaweza kupata katika msimu huu kampuni zimeweza kuwa mingi ambayo zinaweza kuharibu anga iliyo juu. Unaweza kupata tabaka ya ozoni inaweza kuharibiwa na kampuni hizi ambazo zinaweza kutoa uchafu na kupeleka juu angani, ambapo unapata mvua inaweza kunyesha mingi na pia kunaweza kuwa na jua mingi ambayo inaleta mafuriko na mafuriko inaweza kusababisha vifo vingi. Ndivyo nimeweza kupinga mada ambayo inasema wananchi ndio chanzo kikuu cha majanga nchini.
Makofi umpigie binti wetu. Kila unapopata mada sampuli hii lazima utolee mifano majanga kadha wa kadha, huku ukieleza kwa njia tafsiri.
Baada ya kusikiliza kauli zao, tutawapatia fursa moja pekee, mmoja wenu azungumze na mmoja pale. Mambo unasemaje kuhusu hili ama Lamek? Yeyote pekee yule. Yeyote anaweza kuzungumzia hili swala. Je, ni kweli kwamba matatizo tunayoyapitia sisi wananchi au majanga tunayoyapata sisi ndisi chanzo?
Napinga kuwa wananchi si chanzo cha magonjwa mengi nchini ama majanga mengi nchini. Ukiangalia kama janga la mafuriko, kulitokea janga katika eneo la Mayomayo ambako ilisababisha vifo vya watu na hakuna mtu aliyechangia katika mafuriko hayo, sababu watu hawajajenga karibu na mito au maeneo yoyote karibu na maji. Kwa hivyo mimi napinga kuwa wananchi si chanzo cha majanga mengi nchini.
Asante sana maoni yao, wapigie makofi. Naona Yvonne Kemunto anasema hebu nilivulie njuga ili swala, nikatae ama nikubali? Unasemaje mama?
Naunga mada hii kwa sababu wananchi ndio chanzo kuu ya majanga mengi nchini. Nataka kumkosoa mwenzangu Blessing uliposema kuwa watu wengi hawajengi kando ya mito. Tulipoangalia katika runinga tuliona kuwa watu wengi wameweza kukatazwa na serikali wasijenge kando ya mito, ilhali wao wanapuuza. Ndio maana nimeweza kuunga mada hii.
Asante sana, mpigie Yvonne makofi. Mtazamaji, majanga ni mengi. Serikali ipo mbioni ikiagiza suala la upanzi wa miti. Je, tungali katika mbio za kupanda miti? Majanga yapo, nyumba zinaanguka ndivyo sivyo. Wasanifu ujenzi wanatekeleza majukumu yao? Hayo ni baadhi ya maswali. Kumbuka, tutakaporejea majaji watatueleza kwa kina baada ya Chemsha Bongo. Usiondoke. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mathias Momanyi. Asante sana mtazamaji, tumefika kwenye kitengo chako kipendacho Chemsha Bongo kwenye Sanaa ya Kiswahili. Nipo na jeshi lililokaa vizuri. Jitambulishe mwanzo, jina lako nani binti?
Jina langu ni Celestine Kaleha kutoka shule ya upili ya Utawala, kidato cha tatu Magharibi.
Celestine Kaleha. Kidato cha tatu Magharibi. Asante sana. Jina lako binti?
Jina langu ni Christina Simiyu, mwanafunzi shule ya upili ya Utawala, niko kidato cha tatu.
Asante sana mwana wa FSMU. Asante sana nawe.
Kwa majina naitwa Faith Salayo, shule ya upili ya Utawala, niko katika kidato cha tatu Magharibi.
Asante Malkia. Makofi kwao. Tuanze na kujitambulisha. Mikrofoni upande wa kwanza hapa. Jina lako nani mbunge?
Majina ni Alan Okanga katika shule ya Utawala, niko katika kidato cha tatu.
Kwa majina ni Washington Ouma, katika shule ya upili ya Utawala, niko katika kidato cha tatu.
Naam. Makofi kwake.
Jina langu ni Abdurrahman Twaha kutoka kidato cha tatu, shule ya upili ya Utawala.
Asante sana Abdurrahman, tuko pamoja moja kwa moja kwenye maswali. Swali la kwanza, upande huu naoita siku zote simba, upande wangu ni chui. Tusikilize nani mkali. Swali la kwanza, taja methali yenye maana sawa na meno ya mbwa hayaumani. Taja methali yenye maana sawa na meno ya mbwa hayaumani. Upande wa simba, Abdurrahman
Mgala muue haki yake mpe.
bado anasema mgala muue haki yake mpe, sivyo? Na nilinukuu mahali fulani,
Mgaga na upale wali mkavu.
Mgaga na mpe wali mkavu? Hapana. Niwapatie kidokezo? Zimwi. Zimwi. Meno ya mbwa hayaumani. Methali yenye maana sawa na hiyo. Zimwi dash likakwisha. Zimwi likujualo halikuli likakwisha, au fungato haliumizi kuni. Swali la pili, eleza tofauti ya dha, dha, tha, dhambi, thamani. Dha, tha, dha, sauti guna.
Ni sauti guna.
Mfano wa neno
Dania.
Dhania.
Dhahania. Na tha?
Tha ni sauti si guna.
Sauti si guna, mfano?
Dhamani.
Thamini. Makofi kwao. Swali jingine. Walipigiwa simu. Eleza maana nne ya sentensi hii.
Kwa hiyo sentensi walipigiwa simu, kuna watu ambao waliweza kupigiwa simu.
Kuna watu ambao waliweza kupigiwa simu, hujaeleza chochote.
Kwa niaba
kwa niaba wahusika, sio?
ya Naam.
Asante. Ya pili,
kuna watu ambao walipigwa kutumia hicho chombo.
Walipigwa kwa kutumia chombo cha mawasiliano, simu, walipigwa. Walipigiwa simu, sio? Asante. Ya tatu, sababu ya wao kuadhibiwa ilikuwa ni nini? Simu. Chanzo cha kuadhibiwa, walipigiwa simu, walipigwa nini? Nimekusaidia. Na mwisho, waliwasiliana. Mbona mpo hapa kwenye mawasiliano? Walipigiwa simu, waliwasiliana na wenzao. Alafu pia simu ni aina ya samaki. Samaki huyo mdogo alitumika kuwapiga, sio? Walipigiwa simu. Makofi wapigiwa, wamejaribu. Tunga sentensi mbili za kuonyesha ni ya kielezi na ni ya kitenzi kishirikishi kipungufu.
Juma ni mlevi.
Juma ni mlevi, kumaanisha Juma ndiye mlevi kwa wale katika kundi. La pili,
ninaenda sokoni.
Ninaenda sokoni, kielezi ni kipi?
Sokoni.
Sokoni mahali, sio? Makofi kwake. Kanusha. Sisi ndisi watoto wa utawala. Piga picha wangu ananipeleka kwenye upande wa darasa. Nani anajibu hilo swali hapa? Jina lako nani?
Nazil.
Nazil. Jawabu lako ni lipi?
Sisi sisi watoto wa utawala.
Tena?
Sisi sisi watoto wa utawala.
Kiambishi ni ndisi. Kwa hivyo si, ndimi, simi, ndiwe, siwe, ndisi, sisi. Mpige makofi. Haya, swali la mwisho, swali la mapisi. Unatafakari akili na maarifa, unaweza kujibu hili swali. Katika maandishi matakatifu, Daudi alitumia kifaa fulani kumwangusha Goliath. Kifaa kile kinaitwaje?
Manati.
Halo. Asante mtazamaji, baada ya kusikiliza kauli nzuri, majibu ya wanafunzi yanayopendeza na kuchekesha, tusikilize majaji wetu wanasemaje, tukianza naye mzee wa kazi Kombo bin Kikechi.
Nashukuru sana katika kitengo hicho ambacho wanafunzi wameshiriki katika mjadala na pia katika sehemu ya chemsha bongo. Hakika wapata kwamba wanafunzi walielewa swali kwa kina mno, hususani swali la mjadala ambapo kuna wale waliopinga na wale waliounga mkono. Kwa hivyo wapata kwamba wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na majibu yakawa yamejikita vizuri sana, kwa sababu pata kwamba swali lilikuwa linasema swali lilikuwa limejikita kwamba wananchi ndio chanzo cha majanga mengi, na wakaweza kujadili na kwamba watu waligundua kwamba swali hili hasa lilikuwa limejikita katika nyanja za kijamii, likawa pia limejikita katika nyanja za kiuchumi na nyanja za kisiasa, na wakabaini hoja kama uzembe na uharibifu wa mazingira, ambapo kuna ukataji miti, kuna au uchomaji wa msitu, na pia kwamba kuna uchimbaji wa madini kiholela, na wakaweza kuweza kubaini kwamba hali hii hasa inaathiri nini tabia nchi, vile vile inaathiri mmomonyoko wa udongo na vile vile kutoa majanga mengine kama vile mafuriko na ukame, wakaweza kubaini. Kuna pia wakabaini uchafuzi wa mazingira, ambapo kweli wapata kwamba mwananchi kwa upande mwingine amechangia pakubwa sana katika uchafuzi wa mazingira kama utupaji wa taka ovyo na uchafuzi wa maji hewa. Kwa matokeo haya yote yanasababisha madhara ya hali ya mazingira. Pia kuna ukosefu wa nidhamu na sheria, ambapo kuna kukosa kule kufuata sheria, kwa mfano sheria za barabarani ambazo zinasababisha swala la labda ajali. Kuna ujenzi, ukosefu wa sheria za ardhi ambapo zinasababisha ujenzi wa kiholela na kadhalika. Pia uharibifu wa vina maji, na vile vile kuna hasa usugu wa kisiasa na ufisadi.
Ambapo kuna baadhi ya wananchi ambao wanakosa kufahamu sheria na wanajikita katika ufisadi, na kuna wengine ambao kwa kweli wapata kwamba wanapinga swala hilo la ufisadi. Swali ambalo uliwaguzia hasa lililenga nini? Sauti, na kwamba hii sauti ni guna na siguna, na sauti guna ni sauti nzito ambapo ina mtetemeko wa sauti, kunakuwa na mtetemeko kwenye sauti, na kuna sauti siguna ambayo haitoi mtetemeko kwa sauti, na kwanza waliweza kubaini. Labda katika swala la ukanushaji kidogo, dhana mbalimbali wanapaswa kuzingatia. Kwa hivyo kwa ujumla, kwa bingwa, wanafunzi hawa wamefanya vizuri na wanapaswa labda kujipiga msasa, kwa sababu wanasema hamna kizuri kisichokuwa na walakini. Kati ya 10 bingwa ndio hapo wanafunzi hawa alama 7, yani bachanya. Nashukuru bingwa.
Bachanya, makofi kwao. Tusikilize Bi Kamau, malkia wetu, sauti yake kama ninga, tumpe nini tumnyime nini? Kazi kwako.
Naam, asante kwa fursa hii. Kwanza tukianza kwa kuangazia mada ya leo ambayo wanafunzi wameweza kuangazia kwa mada wananchi ndio chanzo cha majanga mengi nchini. Kwa hakika hili ni swala tata. Tukiangazia hii mada, wengi wetu watakubaliana na wengine wataweza kupinga hii mada kuhusiana na wananchi ndio au sio chanzo cha majanga yanayopatikana katika nchi. Wameweza kuangazia baadhi ya hoja: ajali kama mojawapo ya majanga, ukame, mafuriko, magonjwa, vile vile kiangazi. Katika huu mjadala kwa uhakika huwa tunasema fahari wawili wapatanao nyasi ndio huumia. Wameweza kuangazia hili swala barabara, wamejikakamua, hoja wameweza kuzieleza vilivyo. Hata hivyo, kuna baadhi ya makosa ya kisarufi ambayo yameweza kujitokeza. Tutawahimiza waweze kuangazia sarufi. Kuna baadhi ambao ijapo katika kuangazia ngeli kuna makosa ambayo yamejitokeza. Vile vile hali ya kuchanganya ndimi. Kumbuka ni katika sanaa ya Kiswahili, Kiswahili kiwe sanifu, kama tusemavyo Kiswahili kitukuzwe. Kwa hivyo nawahimiza muweze kujitayarisha vilivyo. Kwa hivyo kwa ujumla maoni kutoka huu upande napata kwa kati ya alama 10 nawapa alama 6. Asante.
6. Hongera sana, alama ya bao. Makofi. Kila mwanamwema utuzo kwa wema wake. Siku zote mtazamaji, unapoisikiliza na kuitazama KBC Channel 1 unapata sababu zaidi ya kutabasamu. Katika Chemsha Bongo, katika masuala ya mijadala, unapata sababu ya kusikiliza kauli za wanafunzi. Tukirudi tutaangazia masuala ya vitabu kwa kina. Fasihi. Je, leo tunamchambua nani na kisha tunapata majibu gani kutoka kwao? Usiondoke, ni Sanaa ya Kiswahili. Asante sana mtazamaji wetu, kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili katika kitengo cha uchambuzi wa vitabu. Leo namwangazia mwandishi Bartholomeo Kikechi katika kazi yake ya mwongozo wa Bembea ya Maisha, kitabu ambacho kipo katika kundi la kazi zinazotainiwa katika shule zetu za upili. Mwalimu hapa anajaribu kutueleza dhamira za mwongozo kuwa kama sababu nzuri kuu tena ya kumwauni mwanafunzi. Bwana Kikechi licha kuwa mwandishi pale amejaribu sana kuonesha picha namna sehemu mbalimbali katika kazi hii ya fasihi zimeangaziwa, akishughulikia kila muhusika na sifa zake. Amepiga hatua kutupatia pia mbinu za uandishi na mbinu za lugha zilizotumika katika kitabu chenyewe. Weza kupata nakala yako ya mwongozo wa Bembea za Maisha kutoka kwake mwalimu Timothy Arega, ambao pia ni mwongozo ulioandikwa na Kikechi Bartholomeo. Usisite, tafuta kazi hii katika soko, itafaidi pakubwa zaidi. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Tunaingia moja kwa moja katika fasihi. Fasihi ni kioo cha jamii. Bila kupoteza wakati, jina lako nani?
Emmanuel Muriuki.
Emmanuel, asante sana. Na awe mdogo?
Jina langu ni Abdurrahman Twaha.
Abdurrahman Twaha, asante sana. Wauma?
Jina langu ni Washington Ouma.
Asante sana Washington. Upande wangu binti?
Jina langu ni Sara Karimi.
Sara Karimi, nguvu mpya. Nawe?
Jina langu ni Faith Salayo.
Asante sana Faith.
Jina langu ni Celestine Kaleha.
Asante sana Celestina Kaleha. Bila kupoteza wakati, nipatie sifa kuu za Bunju na Sara. Sifa za wahusika hawa katika kazi za fasihi. Sifa za Sara. Tuanze na Sara mwenyewe, tuone kama anajielewa. Sara, nipe sifa za Sara mwenzako.
Naam. Sara ni mshauri mwema.
Rejelea hapo kazi.
Anamwambia Neema kuwa asichoke kuwajibikia familia yake. Ndio.
Sifa ya pili?
Ni mpole.
Ni mpole.
Anapopatikana kuwa hajapika chakula anamwelezea mume wake kuwa hajisikii vizuri. Ndio. Sara ni mcha Mungu.
Mcha Mungu, thibitisha.
Ndio. Anamshukuru Mungu kwa umbali ambayo amemfikisha. Ndio.
Asante sana upande wangu. Mpige makofi. Emmanuel, nitajie sifa za Bunju.
Bunju ni mwenye utu.
Mwenye utu, thibitisha.
Anamwachia Neema mshahara wake atilie pondo wazazi wake.
Kwa kweli namwachia mshahara wake Neema, sio?
Naam.
Ya pili?
Ya pili ni mkabila. Anakataa mamake Neema, Sara, alale kwao.
Naam.
Tuseme ni mwenye utu. Anamsaidia Neema anapopata ajali. Naam.
Eleza nafasi ya mwanamke ukijikita katika Bembea ya Maisha.
Sara anaozwa kwa Yona akiwa darasa la 7.
Barabara. Sasa umeingia kwenye dira. Anaozwa kwa
Yona akiwa darasa la 7, hivyo kumwachisha masomo mapema.
Kwa hivyo kabla hajatimiza ule umri wake wa kubalehe, sio? Anaozwa tu. Haya, tuangalie upande ule mwingine, mnasemaje bwana? Eleza namna mke anavyoonyesha uvumilivu katika jamii ya Bembea ya Maisha.
Tunamuona Sara akivumilia panda shuka za maisha katika Bembea ya Maisha.
Vile vile anasalia katika ndoa licha ya zile panda shuka, sio?
Naam.
Na yale madhila yote.
Naam.
Asante sana. Makofi. Msichana apewi nafasi ya kupata elimu vile vile. Mfano?
Msichana apewi nafasi ya kupata elimu. Sara anasema kwamba hata kama Sara anasema kwamba hakupewa nafasi ya kusoma kwake, elimu ilikuwa benzo.
Ilikuwa bezo. Elimu kwa mtoto wa kike ilikuwa bezo, sio? Makofi kwake Emmanuel. Katika riwaya ya Nguu za Jadi, suala la ukabila limejitokeza namna gani? Fafanua.
Wakule wanawanyoshea Waketwa vidole kila janga linapotokea na kila wanapokutana wanagombezana na kupigana vijembe.
Nani wengi serikalini?
Wakule.
Asante sana. Makofi kwake. Nieleze pia kidogo kuhusu Waketwa.
Waketwa ni watu wenye bidii,
Thibitisha.
Ni watu wenye bidii kwa kuwa hata
Ongea kwa sauti na shika microphone nzuri.
walijitahidi kwa kila jambo, walijitahidi kwa kila jambo kwa kuwa Wakule hawakuwa watu wenye bidii,
Faith.
walikuwa wanawaachia Waketwa kila kazi kwa kuwa Wakule walikuwa wamewadharau Waketwa, si watu wa kujiendeleza.
Kazi za madaraka ya juu zinaendea kina nani?
Zinaendea Waketwa. Wakule.
Unajichanganya. Endea Wakule na zile za daraja za jini, za chini chini.
Wakule. Zinaendea Waketwa.
Hivyo hivyo ndio unafaa kunieleza. Swali la mwisho katika fasihi. Naenda kwao Simba. Anachukua vidonge vyake na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi mpya.
Weka dondoo ile katika muktadha wake.
Haya maneno yalisemwa na mwandishi.
Yalisemwa na mwandishi, umepata?
Akimrejelea Sara.
Akimrejelea Sara.
Mahali walikuwa kwake Sara.
Walikuwa nyumbani Ehe.
kwa Sara.
Sababu gani?
Walisema haya maneno kwa sababu Sara alikuwa na ugonjwa.
Alikuwa maugua, alikuwa na meza nini?
Dawa,
vidonge vile, sio? Makofi mpigie. Tambua aina ya taswira inayojitokeza kwenye dondo hili. Sara.
Taswira ono.
Taswira oni. Nani kama Sara? Ehe. Eleza.
Tunaona akichukua vidonge na pia kochi vipya.
Asante sana. Jinsi anavyovichukua vile vidonge, sio? Tunaona ile taswira. Ehe. Eleza umuhimu wa anayerejelewa katika dondo hili.
Anajenga maudhui ya ulezi.
Ulezi, thibitisha.
Wanaposhirikiana na Yona kulea watoto wao.
Asante sana. Nyingine.
Anakuza maudhui ya anakuza sifa za Yona kuwa mlevi.
Asante.
Pale ambapo Yona anaangukia mkono wa ulevi anaposutwa na wanakijiji.
Anaposutwa na wanakijiji. Halafu pia migogoro.
Kuna migogoro ya ndoa Ya Sara na Yona.
kati ya nani na nani? Na Yona.
Pale ambapo Yona anampa Sara kichapo cha mbwa.
Kweli? Nani kama Emmanuel? Makofi mpigie. Baada ya kusikiliza, kupokea majibu mazuri na matamu katika fasihi, shule ya Utawala kweli wametawala fasihi vizuri. Utawala Utawala. Majaji tupatie kauli.
Kwanza ni kuwapongeza wanafunzi, maanake wamejitokeza kama wanafunzi ambao wamejiandaa katika haya maswali. Kwa ujumla huwa tunataja au tunasema fasihi ni sanaa ya lugha, na sanaa hii tunaweza kuisoma kupitia vitabu. Na katika kusoma pia tunafanya uchambuzi. Kama mwanafunzi, uchambuzi wenyewe huwa tunaangazia vipengele vifuatavyo. Tuna maudhui, fani za lugha, wahusika. Chini ya wahusika tunaangazia sifa pamoja na umuhimu wa wale wahusika. Wanafunzi mmeweza kujikakamua, mmejiandaa. Ila katika hali ya kujibu maswali kuna vipengele ambavyo unafaa kuangazia vikuelekeze katika kujibu yale maswali. Tazama maneno elekezi katika swali: fafanua, jadili, taja na kadhalika. Manake usipoangazia neno moja laweza likakufanya ukapotoka mada katika swali au ukanoa au ukakosa swali kwa ujumla. Kwa hivyo kwa ujumla nawapongeza wanafunzi kwa kazi yenu nzuri. Kati alama 10 nawapa alama 7.
Asante sana, makofi kwenu. Baada ya kusikiliza sauti ya Bikamau, hebu tumpate Mwalimu Kombo Kikechi.
Katika kazi hii nzima tunaona kweli walimu wamefanya kazi nzuri. Mwalimu Simon Barasa ambaye ni mwalimu mkuu, Bikamau, Bwana Angwenye na Bisali, kwa kwamba wamejitahidi kwa kina mno. Swali la kwanza lilikuwa limelenga sifa za Sara na kwamba huyu ni mmoja wa wahusika wakuu ambao wamejitokeza katika tamthilia ya Bembea, na wapata kwamba katika sifa hizi waandishi wanafunzi walilenga ndipo kubaini sifa kwamba ni Sara ni mlezi mzuri, na tunaona kwamba namna alivyowalea watoto wake kina Azna Neema vile vile ni mpole. Tunaona kwamba upole wake unajiri namna anavyoishi maisha yake kwa ujumla na ule ukuruba wake na mmewe. Vile vile ni mwenye kuwajibika, ambapo amewajibika kwa kina mno hasa kuweza kuwalea watoto wake hususan Yona alipotoweka pale Mastakimuni. Vile vile ni mwelekezi mzuri, anaelekeza wanawe hasa kuafiki malengo ya jamii, mkakamavu pia mkakamavu au mwenye bidii. Tunaona namna alivyojitahidi kukidhi mahitaji ya ila yake. Pia ni mwenye upendo na kwamba upendo wake umejiri, ambapo umejiri hususan kwa wale waliokuwa na ukuruba nao na vile vile kwa wanawe. Bingo wanafunzi natumai wamejaribu vizuri sana, na kwamba mkoko ndio unaalika maua. Natumai kufikia mwisho wa muhula ujao watakuwa wamejiandaa vizuri sana katika mtihani wa KCSE. Kwa jumla Kwa alama 10, bingwa ndawatunukia hawa wanafunzi alama 8. Yaani ndawapa A.
Alama 8.
Naam, nashukuru bingwa.
A. Makofi kwenu. Mswahili anakuambia ngoma ikilia sana upasuka kiwambo, lakini sisi hatusiti. Hapo si mwisho, ni mwanzo na wanza mwisho. Sasa hivi nitakuwa na kuweka mikono salama kwake Mohamed Rashid Mwamkondo katika densi ambayo itakuwa ndio burudani ya kufunga kazi katika sanaa ya Kiswahili. Usiondoke.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Lala kwa Mkono wa Buriani, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Baada ya masomo mengi darasani na mwalimu Mathias Momanyi, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, ambapo huwa tunawapatia wanafunzi nafasi angalau wanatuonesha ulimbwende wao na vile vile pia vipaji vyao katika kunengua viuno na vile vile pia mtazamaji katika kutuonyesha styles mbalimbali za kucheza. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, siku hizi unaona na watoto tu wana dance kwenye TikTok, kwenye YouTube, na ni ajira inawasaidia kwa njia moja ama nyingine. Basi mtazamaji, usiende mbali, nyuma yangu ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Utawala tayari kufanya makekes na majambos tukifu fu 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 funga. Wanafunzi, twende nalo.
Shukran sana mtazamaji, kumbuka ukianza na hisani, shukuru na kupokea hisani. Asante sana, imekuwa ni kipindi ama kimekuwa ni kipindi kizuri zaidi, na hivyo basi wamethibitisha wanafunzi hawa kwamba mtoto mkali aliyekwisha pokea zile ganga ganga za mganga wake, basi wamekwisha tupatia matumaini, wamekwisha pokea mafunzo kutoka kwa walimu wao. Twasema shukran jazila kutoka kwake Mwenyezi Mungu na kwa mwalimu mkuu ambaye ameturuhusu sote kufika hapa, na walimu wote kwa jumla, jopo la Kiswahili likiwa limewajibikia watoto hawa, twasema ni shukran jazila. Asante sana shule ya Utawala, wanasema ni USS. USS eh? USSR. Asante sana jopo la Kiswahili likiongozwa na mkuu mwalimu B Kamau, wamekuwa ni wasababishi wazuri zaidi, wamesababisha umbwa mzuri pia, watoto wake siku zote ni wazuri pia, wamekwisha onyesha ubora katika vipaji vyao. Asante zaidi pia kupitia ushirikiano wangu na mwenzangu Rashid, imekuwa ni safari yenye matumaini. Je, next ni wapi? Kaunti nambari gani? Kama itakuwa ni shule yako, endelea kuwasiliana nasi ndani ya KBC Channel 1. Tutumie ujumbe wako kupitia Mathias Momanyi, unaweza kuandika Rashid Mwamkondo katika Facebook inbox, tutakuja katika shule yako. Halafu kumbuka, hapa ndipo nyumba ya burudani. KBC Channel 1, sanaa ya Kiswahili. Sina budi kuondoka, nafunga jamvi. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, mazuri hayo ambayo yamefanyika hapa. Kwa mara nyingine tena tuwashukuru majaji wetu wawili ambao wameshirikiana nasi katika safari hii, Mwalimu Kikechi Kombo na vile vile pia Jaji B Kamau ambaye ni mwalimu katika shule hii. Asanteni sana wanafunzi kwa ushirikiano wenu wa kipindi hiki na wote waliohusika. Hadi Jumapili ijayo, kipindi sawa na hiki, stesheni sawa na hii, ila shule ni Mungu tu ndo anajua tutaenda shule gani. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Zidi kutazama runinga unaipenda ya KBC Channel 1. Kwa herini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, Ndugu zangu waadhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.